Zakia Msangi ni mwanasheria wa WiLDAF. Katika maadhimisho ya hii siku ya wanawake wajane, kama WiLDAF tuna mchango mkubwa sana kwenye mchakato wa kulinda haki za wajane. Lakini nikienda kwa into details, WiLDAF licha ya kuwa ni shirika ambalo lina NGO, lakini WiLDAF ni waratibu wa KIKUHAMI ambayo ni kikosi cha kutetea haki za wajane ambayo kina mashirika zaidi ya 10. Lakini WiLDAF katika mchakato huu tuliangalia upande wa sheria kandamizi, sheria ambazo ziko, yani vifungu vya sheria vyenyewe vinakandamiza haki za wajane. Nikiongelea sana sana hii sheria, naongelea ile sheria ya mwaka 1963 ambayo ilikuwa ni tangazo la serikali namba 436, ambao ukiangalia vifungu vilivyoko ndani kule ni pingamizi au ni kandamizi kwa haki za wajane. Mfano mzuri tu ni kwamba sheria yenyewe haijaweka muda maalum wa usikilizwaji wa haya mashauri. Kwa hiyo sasa inawawia shida watu kwenda wajue ni lini wanaenda kufungua haya mashauri mahakamani, ni lini taratibu zifanyike, na mwisho wa siku wengi wanakuwaga wanachelewa na inaleta tatizo kwenye technicalities za mahakama. Lakini pia hii sheria imeweka kipengele cha muktasari wa kikao cha wanandugu au cha familia, ambapo hichi kikao inabidi kifanyike kabla ya kwenda kufungua shauri mahakamani, kwamba inahitajika kati ya vipengele ambavyo vinahitajika vya kukuruhusu ufungue shauri mahakamani, lazima kuwe kuna hichi kikao cha familia ambacho sasa sisi kwa kuiangalia sheria na kwa kuangalia taratibu za watu wanavyoishi tunaona kama ni kandamizi, kwa sababu hivi vikao vya kiukoo vingi vimekuwa vikimtenga mjane ambaye ndio tunamuongelea hasa leo kwa hii siku yetu. Anatengwa zaidi na upande wa mume wakiona kwamba sio familia yao, lakini pia wengine hawamshirikishi kabisa hata kwenye hivi vikao.
Mimi naitwa Faith Mwankusye, ni mjane wa miaka kama 18. Na katika hali ya ujane, sisi kundi la wanawake wajane tunakuwa kama tumeachwa nyuma kidogo kwa sababu ya mila na desturi ambazo sisi tunazipitia. Mila nyingi na desturi, mwanamke unapoolewa unakuwa kama ni property kwenye ile familia nyingine ambayo kule umeolewa. Kwa hiyo pale pindi unapofiwa unakutana na changamoto nyingi nyingi ambazo zinapelekea wajane kuwa wanyonge na kundi hili kuachwa nyuma katika mambo ya maendeleo. Kwa mfano, unakuta mwanamke amefiwa, ameachwa na watoto, lakini mume wake alikuwa na mali. Na sasa baada ya kuachwa na mali, wakati hajui atafanya nini, watu wanakuja wanaingia kati na kuanza kumuongoza kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini hawakumbuki kwamba mjane huyu ana familia, watoto na nini wanamtegemea, watoto wanatakiwa kwenda shule, lakini hana mtu wa kuwasaidia kwenda, yani kumpa muongozo kitu gani afanye. Na changamoto nyingine pia ambayo wanawake wanakutana nayo ambao ni wajane, ni wanawake kutokuthaminiwa mchango wao katika familia. Unaweza kukuta mwanamke anafanya kazi, anazalisha, analeta nyumbani. Pale pindi mume wake anapofariki, anabaki peke yake, watu huwa hawakumbuki kama yule mwanamke alikuwa anafanya kazi na ana mchango mkubwa pia katika familia ile. Ana hata kama alikuwa hafanyi kazi, ile kuwepo kwake tu nyumbani, ataosha vyombo, atapiga deki, atawasafisha watoto, ataenda shule. Huo ni mchango mkubwa sana ambao mwanamke anaufanya, kwa sababu asingekuwepo pale, hata familia nayo isingekuwa na umoja.
Ninaitwa Rose Sarwati, ni mkurugenzi wa Tanzania Widows Association, ni mmoja wa wajane Tanzania ambao umeanza mwaka 2014, na lengo lilikuwa ni kuweza kuwaratibu wajane katika ngazi mbalimbali Tanzania nzima ili tuweze kuwaunganisha na fursa zao, lakini pia tuweze kuangalia ni masuala gani yanahitaji utetezi dhidi ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo wajane. Ni mara ya sita kwa siku ya wajane duniani kuanzishwa, kuadhimishwa nchini Tanzania, lakini ni mara ya 10 kidunia. Siku hii ya wajane imekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa wajane wameweza kufahamiana na kukutana. Kwa mara ya kwanza kabisa 2015 tuliweza kuadhimisha mkoa mmoja tu. Mwaka unaofuata tuliadhimisha mikoa mitano, mwaka unaofuata ilikuwa mikoa 9, mwaka wa 4 ilikuwa mikoa 19, lakini mwaka wa 5 ambao ni mwaka jana tuliweza kufanya kitaifa na tuliweza kukusanya jumla ya wajane 1000 Walikutanika mjini Dodoma na ilikuwa ni maadhimisho ya kitaifa yaliyoratibiwa na wizara, serikali kwa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mwaka huu sasa ni mara ya sita, lakini ni mwaka wa kuadhimisha kimikoa. Na mafanikio yaliyopatikana ni kwamba wajane wameweza kwanza kufahamiana na kukutana katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za kata, ngazi za wilaya, mikoa hadi kanda, na hadi sasa wajane wameweza kujiratibu wenyewe na kuweza kufungua ofisi katika kanda 7. Kwa hiyo iko ofisi katika kanda ya kusini ambayo ni Mtwara, ambapo ofisi iko Mtwara lakini inasimamia Lindi na Ruvuma. Lakini tuna kanda ya magharibi ambayo iko pale Tabora ofisi, tuna kanda ya nyanda za juu ambayo pia ofisi iko Mbeya, tuna kanda ya ziwa ofisi iko pale Mwanza, tuna kanda ya kaskazini ofisi ziko Arusha, lakini pia wilaya ya Ngorongoro tuna ofisi 14 kwenye kata 14, kila kata ina ofisi ya wajane. Lakini pia tuna kanda ya mashariki ambayo ni huku, na lengo letu lilikuwa kwamba zile ofisi za kanda ziratibu mikoa ambayo inakaribiana na kanda hiyo, ili wajane waweze kuendelea kujiratibu katika ngazi mbalimbali, waweze kuunganishwa na fursa zao.